Biashara ya viatu.
Wanasema mabeki watalamba sana viatu na ni mchanga.
Mimi nakwambiaje? Yaani watashangaa kwanza sasa hivi Nixon ana kitambi kikubwa tu kabisa kama mjamzito.
Bosi ametweet anasema kuna mambo anamalizia, vyuma bado vinashuka. Mo Dewji.
Yaani nani?
Mo Dewji anasema kuna vyuma bado vinakuja.
Mo Dewji ni msanii, Mo Dewji msanii kama alivyokuwa usanii wake, endapo hata Simba inapokuwa nani katika mazingira fulani anajifanya kila siku anapata hasara na wana Simba wamepumbazika, kwa maana yule bosi hawataki kumgusa. Yaani ile timu anaona kama baba yake mzazi, lakini hamna chochote, yani utakuja kuona miujiza muhula huu tunakuja nao.
Bana, umeona taarifa za kibegi lakini? Umeona taarifa za kibegi?
Bwana hapo kidogo hapo hapo sielewi vizuri hapo.
Taarifa za jezi za watani zenu Simba umeziona?
Yaani kama unavyoona migazeti ya ujanja ujanja tu ya mtaani, hamna maajabu yoyote yani. Hamna maajabu yoyote Simba.
Wanasema hizi ndio jezi kali kuanzia mpira wa Tanzania umeanza, yani hakuna timu ambayo imetengeneza jezi kama hizi wao wanavyodai.
Si hatuna mambo mengi ya kuzungumza wala nini, sisi tunazungumza sisi mpira dakika 90 na matokeo utaona muhula huu hapa sasa hivi. Yaani watatukubali sana na vita bado vitaendelea pale Msimbazi. Sisi tunataka pale Msimbazi bakola siendelee. Yaani pale ile jengo kama ikiwezekanika, kama kipindi kile cha nyuma pale uzuki hata moto tu yani.
Moto tena Msimbazi.
Moto si zamani walikuwa wameweka makuti juu kule. Kwa hiyo sisi hizi vita tunaendelea kuzifanya. Yaani pale tunataka pale yani yale maduka yani kuwe kama hapa tunapopaona yani.
Vipi baba, kwa usajili msimu huu mnapita tena pale Msimbazi au bado? Usajili ambao mmeufanya mnapita tena pale Msimbazi kwenye basi la parade?
Yaani sisi pale ndio njia ambayo kwa sababu ni watani wetu, sisi tutapita kumuonyesha kwamba huyu Jonas Mkude anapokuwa Jangwani anakuwa katika position ipi. Kwa hiyo ina maana kwamba wao wenyewe hata washabiki wa Simba na wanachama mpaka leo hii yani wana ile mazingira kwa da, kwa nini Mkude kaondoka tena kaingia upande wa pili? Na Mkude anawahakikishia sasa hivi anataka kufanya kazi, ina maana kila mtu atajua kama yule pale nani pale Jangwani.
Bana, wanadai mnamalizia vya mwisho mwisho vya kwao, yani wenyewe wakishavitumia basi na nyinyi mnapewa mmalizie walau.
Hakuna bwana, hakuna. Unajua hakuna mchezaji yoyote atakayeweza kuwepo hapa Tanzania bila